Na mpenzi wa Mwananchi Digital, huyu ni katibu wa chama cha soka mkoani Kigoma, anazungumzia hali ya uwanja na maendeleo. Bwana kaka, habari yako?
Safi tu, habari yako?
Salama. Tunajua kesho kutwa kesho ndio mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga, na mashabiki wamejitokeza kwa wingi mkoani Kigoma kushuhudia mchezo huo. Kwa sasa labda tuzungumzie hali ya uwanja na mashabiki wanaoruhusiwa kuingia ndani watakuwa wangapi labda?
Hali ya uwanja imekamilika.
Ndio.
Hali ya uwanja tumeshamaliza, tunamshukuru Mungu. Yaani tuko kwenye asilimia takriban 98 sasa.
Ndio.
Hali ya uwanja imekaa vizuri na capacity ya uwanja inabeba watu 17,000.
17.
17,000 kama tukichomekea sana ndio 18,000, lakini capacity ya uwanja inatuonyesha ni watu 17,000.
Ndio.
Na utaratibu wa mauzo ya tiketi unaendelea. Kuna vituo 11 vya kuuzia tiketi na tumekuwa tukivizungukia, mwenendo ni mzuri, watu wanajitokeza kwa wingi na kwa utulivu zaidi. Na tulipanga tiketi, tulianza kuuza toka tarehe 21. Tiketi zimeuzwa tarehe 21 mpaka leo tarehe 24 ndio mwisho. Kwamba tumepanga kesho sasa tarehe 25 tutakuwa tuna jukumu moja tu la kuingiza mashabiki kiwanjani. Yaani tutakuwa na kazi moja tu kesho ya kuingiza watu kiwanjani.
Mashabiki kiwanjani. Naam, na kuna janga hili corona COVID. Na ukiangalia watu wanasema tuogope mikusanyiko na vitu vingine, lakini ukitazama watu 17,000 kwa uwanja ndio idadi inayochukuliwa. Labda mmejipanga vipi kupambana na hili?
Katika kitu ambacho tumejipanga vizuri sisi kama FA kwamba kila mshabiki mwenye tiketi atakayeingia kiwanjani tutamzawadia barakoa bure.
Barakoa bure.
Tutampa barakoa bure.